Msiogope. Kwa jina naitwa Aziza Jafari Ali.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa kwanza kwenye kongamano la keki. Nikaja hapa nikaandika maombi 12, nikaondoka nyumbani.
Ndio.
Nikakaa nikatumia mafuta na maji.
Mafuta na maji. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na ya tumbo
Tumbo limekutesa kwa muda gani?
miaka 2,
Lilikuwa linakutesaje?
lilikuwa linaniuma afu linavimba.
Tumbo lako. Aha.
Baada ya hapo nikatapika nyama.
Nyama.
Nikaendelea kutumia maji na mafuta, nikatapika mjusi.
Ndio. Mjusi kabisa.
Mjusi mtume. Baada nitapika na maji nikamwagia mafuta.
Ulitapika huo? Pigia Yesu makofi mazuri.
Nikaendelea kutumia maji na mafuta, nikapushi jongoo.
Ukapush kwa njia gani? Haja kubwa sema, si ndio?
Nikaendelea tu nikawa natumia maji na mafuta hivyo hivyo. Basi baadaye nikapushi nani chula.
Ukapush chura. Ukiwa chooni au wapi?
Chooni, maana hali ikinikamata naenda chooni.
Unaenda chooni. Sasa yuko kwenye mfuko pale, ilikuwaje?
Kwenye mfuko alikuwa nimempusha amekufa. Sasa nikaona anaanza kuamka, nikamweka kwenye mafuta, ni kwenye mfuko.
Akaanza kuamka.
Mume wangu alikuwa hayupo, ikabidi nimuweke hapo ili akija apige picha.
Akija.
Nikaendelea tu kutumia maji na mafuta hivyo hivyo, naamka kwenye maombi ya saa 8 na yale ya saa 3. Ijumaa tano nikapushi nyoka.
Jumatano ulikuwa na nani?
Jumatano nilikuwa na mume wangu na rafiki yangu.
Wako hapa leo?
Mdogo wangu nimekuja naye yuko pale.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko Mnogolo.
Mwambie mdogo wako aje.
Mdogo wangu njoo.
Alikuwepo. Wakati unapush ilikuwaje? Mume wako alikuwa wapi sasa hivi?
Nani?
Wakati unapush nyoka,
Nyoka alikuwa hapa mdogo wangu, nijisikia kiuno kinauma, ikabidi niende bafuni maana alikuwa hayupo, alikuwa yuko kazini.
mume wako alikuwa wapi? Mdogo wako ndio alikuwepo. Alikuwepo hapo hapo. Na aliyekuja kupiga picha ni mume wako. Hiyo picha. Mwambie mdogo wako aje.
Njoo mdogo wangu.
Nataka muelewe. Wanaume mpo? Umeoa sasa.
You're married.
Haleluya. Huyo nyoka ulipushi kwa njia gani? Haja kubwa au kwenye haja ndogo?
Nyoka haja kubwa nilimpushi kwenye ndoo.
Akatoka hivyo hivyo.
Alikuwa mzima.
Ndio huyo. Hebu mwambie mdogo wako aje. Njoo. Njoo hapa na mdogo wako, panda hapa juu. Sasa ulipopushi nyoka mzima ulifanyeje?
Nililia.
Ulilia, ulibaki hapo hapo? Ukuogopa kukimbia?
Kukimbia mpaka nimwagie mafuta.
Kamwagia mafuta, njoo hapo. Simama hapo. Wewe ni mdogo wake.
Ndio.
Okay? Mume wako hajakuja leo.
Ajaja.
Sasa wewe ulikuwepo wakati anapushi nyoka, ulikuwa hapo?
Ndio.
Ilikuwaje?
Yaani anasikia tumbo linauma chini, baada ya kusikia tumbo linauma anaenda chooni. Alivyoenda chooni akasikia dalili kama sio choo cha kawaida, maana kama choo kikiwa inauma unajua. Alivyoona kama kitu kinatoka cha tofauti akakimbia nyumbani ndani, akapiga kelele wakati anakimbia.
Wakati kinataka kutoka.
Ndo sasa kuna ndoo alishaandaa baada ya kuona nani lile linatoka lijongoo dalili ile, Akaandaa ndoo kabisa, kama kuna kitu kinatoka basi niwe na sehemu ya kufanyaje, ya kuvitoa ili ushahidi usipotee. Akaingia ndani, sebleni akaweka ndoo, akapushi nyoka.
Yaani ulikuwa umeenda chooni ukakimbia. Ukakimbia.
Nikakimbia.
Huyu alikuwa wapi?
Huyu alikuwa nani nje.
Ulikuwa nje.
Nilikuwa nje.
Ukutaka kwenda kushuhudia.
Wakati anapushi ndani, wakati anatoka kule anakimbia, tuliingia, lakini wakati anaenda uani nilikuwa nje.
Ulimuona. Wakati anatoka uani anakimbia, mkasogea.
Mimi na huyo dada mwingine mpangaji.
Akiwa anachukua ndoo. Kwa mkaona kikitokea.
Ndio.
Hapo mlimwaga chini. Mkamwagia maji ya upako na mafuta.
Na maji na mafuta, kabadilika kawa mweupe. Alikuwa mweusi.
Alikuwa mweusi. Hapo ni nje sasa. Mlimtoa nje.
Nilimtoa nje.
Kazi ya giza inaharibiwa katika jina la Yesu. Na furaha.
Ninaye furaha mtume.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo.
Tumbo ilikuwa inaniuma sana mtume, hata kwa nilikuwa sili vizuri.
Amesumbuka kwa muda gani na tumbo?
Miaka 2.
Sasa hivi
Niko vizuri mtume.
neema ya Mungu iwe juu yako. Umefunguliwa na nyota yako kiuchumi. Tumbo lako limekombolewa. Mwakani majira kabla haya utazaa watoto mapacha. Amen. Neema iwe juu yako.